Upo mahali hapa, hakuna jambo litakaloharibika. Asante sana mwenezi.
Ndugu zangu, hapa tuna wageni kutoka sehemu mbalimbali na waandishi ambao wanajitegemea hao hawaambii jambo. Wewe hata ukienda kujificha kwenye mvungu, ukijulikana CCM tu unaye.
CCM oye! Toroli safi! Mambo vipi? Wakubwa zangu shikamoni. Jambo.
Ndugu zangu, hii suti kainunua kwa ajili ya shughuli ya leo tu, suti nyingine zote kazitupa chooni. Endelea mwenyekiti.
Kwanza nashukuru kupata fursa hii na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na kukutana katika hadhara yetu ya leo. Nawakaribisha wageni wangu katika mtaa wangu, nasema karibuni sana na kuweni na amani. Ulinzi na usalama umeimarishwa dhidi yenu. Nimesimama hapa mbele yenu kwanza kabisa kuwaomba wazazi wangu, vijana wenzangu, tusifanye makosa Oktoba 29. Pili, nimesimama hapa kumwombea kura rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mnamkubali Mama Samia au kweli? Tunaondoka naye kidigitali? Pili, namwombea mama yangu Kisangi kura za ndio tarehe 29. Tatu, namwombea dadangu Caroline, tumpeni kura za ndio. Huyu ndo tegemezi langu kubwa ambaye nitakwenda kufanya naye kazi kwa pamoja. Wazazi wangu, vijana wenzangu, mimi nimeingia na kuna vitu nimeviomba Toroli. Sasa tukifanya ajizi ya kubadilisha, jua vile vitu vyote vinaondoka na mtanipa mzigo mkubwa sana. Na kuombeni sana ndugu zangu, tukipeni Chama cha Mapinduzi nafasi.
Na wananchi, karibuni kwanza kwenye huu mkutano. Niwaondoe wasiwasi, niwaondoe wasiwasi, pengine wananchi wangu na kwenye kata kwa ujumla, eneo letu lipo salama. Siku hiyo mapema tutoka nyumbani na kichinjio chako, piga kura zako tatu, endelee na mihangaiko yako mingine. CCM oye! Nimepewa dakika 5 lakini chache kweli kweli. Mheshimiwa, naomba niruhusu niishie hapo. Asante sana.
Asante sana. Ni kweli, kidumu Chama cha Mapinduzi. Wakati Chama cha Mapinduzi kinaanzishwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977, vijana wa kwanza, kundi la kwanza la vijana kujiunga na hiyo wakitoka TANUC ni mimi mmoja wapo. Kweli nimewalea watu wamepita nafasi nyingi, na nitaendelea kuendelea kwa afya, Mungu akiendelea kunipa. Baada ya maelezo ya wenyeviti wenzangu wa Chang'ombe B na Toroli, mimi sina haja ya kusema zaidi, ila sasa DJ apige mziki ili msikie nitakayosema, mtafurahi wenyewe na nyinyi mtashangilia. DJ, weka mambo hapo.
Kupigania Tanzania,
Chang'ombe ninayojua mimi sijaizoea hivi, ama niliyozaliwa mimi. CCM oye! Chang'ombe oye!
Labda ueleze wakuelewe, maanake wanasema Chang'ombe amezaliwa labda Toroli, Chang'ombe. Waeleze fungu lako, akifa anapelekwa wapi? Mwenyekiti wa Chang'ombe bi, unamwelewa huyo? Haya, msikilize.
Temeke oye! Mimi naitwa Twalibu Omar Mua, ni mwenezi wa kata ya Sandali, lakini hapa nimekuja nyumbani na ndugu mgeni rasmi pamoja na mgombea udiwani dada yangu Karo. Niseme tu kwamba nimeitoroka halmashauri kuu ya CCM ya kata ya Sandali nije hapa kwa dakika 10 kwa heshima ya mjomba wangu Gwanga. Nimezaliwa Unubini, ndipo nyumbani kwangu na ndipo kambi yangu. Hapa nimekuja, tunasema nimekuja umamani. Ukiondoa maisha ya kuutaka uongozi ama ya kuwa kiongozi, ni mwenzetu mjamaa ambaye tunaweza kumkabili, tukazungumza naye chochote, tukampa matatizo yetu na akayafanyia kazi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kilakala, mdogo wangu.
CCM oye! Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oktoba, Oktoba, hapana. Oktoba hatuwezi kutiki kwa kula hii. Maanake ukisema unatiki unamtikia Kalo au mbunge. Tunatiki, tunatiki, tunatiki tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Oktoba, CCM oye! Chama pekee cha Mapinduzi ndio chenye raha. Kwa majina naitwa Idrisa Abdurahmani Saidi Peto, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilakala Yombo. Yaani pale darajani ukifika Tingetinge, ukipandisha tu, mwenyekiti ni mimi. CCM oye! Nimepewa fursa ya kutoa salamu za wanakilakala. Wanakilakala wanawapenda sana watu wa Keko, lakini Chang'ombe, lakini Chama cha Mapinduzi maeneo ya Kilakala tulitamani tuje wote, lakini tulikuwa na kikao na mwenyekiti wa wilaya na mimi nimechomoka nikasema nikimbie nije kwa wenzangu. Wenye viti wa mitaa tuko 72 wilaya hii ya Temeke, na wote tunapendana. Likitokea Keko nakuja, likitokea Kilakala anakuja. Kwa hiyo sisi sote ni kitu hichi, tumeunganishwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nyinyi ndio mliyemwambia mwenyekiti wa CCM Taifa kwamba mnahitaji vijana waje walishikilie taifa hili. Unafikiri mimi nina miaka mingapi?
11.
Baba akaniongezea mmoja, nina 10. Watu pekee ambao wanakwenda kuwafurahisha miaka hii, sisi watoto wenu, wenye viti wadogo wadogo, chaguo lenu ndio tunakwenda kuwaonyesha nchi ya Tanzania inaongozwaje. Lakini toka tarehe 27 ambayo sisi tumechaguliwa kuwa wenye viti wa serikali za mitaa, hatujaenda kufanya kazi iliyoonekana, na sababu za msingi hatukuwa na baraza madhubuti la madiwani wa manispaa ya Temeke. Sasa msituangushe, msituangushe. Nendeni mkatuletee dada yetu Kalo aende akajadili maendeleo ya kata hii ya Chang'ombe. Tuleteni Kalo ili tunavyokaa katika ODC za kata tukijadili maendeleo ya kata ya Chang'ombe tuweze kumpatia dada yetu na kuleta maendeleo katika kata yetu ya Chang'ombe. Lakini awamu ambayo Sisi tumeingia tarehe 27. Tuliuliza maswali yafuatayo. Sisi Kilakala tumepata barabara za lami. Mtaa wa Yomboleli una lami, mtaa wa Kigunga una lami, mtaa wa barabara ya Mwinyi una lami, alkadhalika na mtaa naokaa mimi ambao nauongoza wa Kilakala una lami. Wakasema fursa ya diwani aliyopita tuligawa kwa awamu. Awamu hii sasa miradi ambayo ameipambania ndugu yetu Singasinga pale, ambayo ilibidi ije mapema iwezekanavyo, dada yetu Kalo anakwenda kuifanikisha. Tafadhali nendeni mkamchague mbunge mama yetu Mariam Kisangi. Tunaamini kwenye uongozi wa mama, wakishirikiana na dada yetu Kalo tutapata maendeleo ya kutosha. Lakini pia nendeni mkamchague mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kula nyingi sana, kwa mapenzi aliyoonyesha ya kuhakikisha kwamba anakuja Temeke. Zipo wilaya mama Samia hakupita kabisa, lakini wilaya ya Temeke amemleta yeye, amekuja yeye na amemleta makamo wake. Tunakwenda kuwashuhudia makamo Mwembeanga, mama anakuja Buza. Hii wilaya ya Temeke tuna mapenzi mazuri sana na mama. Wangapi tarehe 29 Oktoba kuhakikisha wanamchagua dada yetu Karo pamoja na mbunge wa Temeke na mama Samia Suluhu Hassan. Yule kama mwanga eh? Huyu hapa kama mchawi eh? Haya, muangalie jirani yako, muulize una shida gani?
Hatuna shida, tuna tiki, tuna tiki tena.
Asanteni sana. Ni mko nyumbani, mwenyekiti nipo na wananchi wangu wapo na wanatamba na mimi. Sisi.